Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Gaimba Kaisedo wa Bongo. Niko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani ndani ya Chapesa Media. Mimi nimefunga safari kutoka nilipokuwepo mpaka kuja kumtafuta Uchebe wa Young Africans. Tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Kesho ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, siku ya Jumatatu. Mchezo utawakutanisha Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Utapigwa katika majira ya saa 12 katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Uchebe. Engineer Hersi.
Huyu ndio baba wa mpira Tanzania na ndio baba yangu mimi.
Message imesemaje?
Eh?
Message ya engineer sawa?
Anakwambia hivi, mwanangu, sio na wasiwasi. Jumatatu tena. Kesho tena. Si leo Jumapili? Kesho Jumatatu. Jumatatu tena mwanangu.
Bwana, nianzie hapa. Mnatarajia kuona mchezo
Na kumalizia hapa. Ameniambia mwanangu, sio na wasiwasi. Kesho tena. Waambie mashabiki waje kwa wingi uwanjani pale KMC, lakini wewe unajua maana ya kukata tiketi za online. Kwa hiyo waambie watu waje, wakifika uhakikishe unawasaidia kukata tiketi ili klabu yetu iweze kunufaika na mapato. Asante baba engineer, nimechukua ujumbe wako na nitalifanyia kazi. Influencer wote wa Yanga kesho tuwahi kufika pale KMC ili tuweze kuwasaidia wenzetu kukata tiketi za mchezo. Sisi hatuna hiana hiana baba. Sisi hatuna hiana hiana. Sisi hatuna hiana hiana.
Kuna watu wanaiana kwani?
Ah, wewe.
Watu wameshinda lakini jana watu wameshinda.
Ah, wameshinda na nani?
Goli 2-1.
Si walizulumu?
Eh?
Walizulumu.
Ah, Uchebe. 2-1 dharali.
Jana nilikwambia na nilipiga story na wewe. Nilikupa sababu zote za kwa nini Simba hastahili kuwa na alama tatu. Sasa hivi Simba kwenye msimamo wa ligi inatakiwa some na alama hii moja.
Kwa nini unamaanisha?
Tano zile za TFF za bodi ya ligi kwa mjibu wa kanuni.
Ambao kanuni inasemaje?
Timu itakayofanya makosa ya kujirudia anapokonywa alama ngapi? Alama tano. Na tatu walizodhulumu kwa Singida.
Tatu wamedhulumiwa Singida?
Ndio.
Hapo kwa maana ipi na kwa sheria ipi? Hebu niweke bayana.
Si nilikwambia magoli waliofunga jana sio ya halali. Wewe unataka tena tuanze kurudia? Story ianze upya. Nilikwambia jana Simba amefunga magoli sio halali. Wamewadhulumu. Kwa maana hiyo jana Simba hawajafunga goli. Tunafuta yale magoli. Simba jana amefungwa. Kwa katika tisa ukitoa tatu nabaki ngapi?
Katika tisa ukitoa tatu zinabaki saba.
Sita.
Katika tisa.
Toa tatu.
Tisa ukitoa tatu Zinabaki ngapi?
inabaki ngapi? Si sita. Sita toa tano.
Tano za nani hizo?
Za kanuni.
Kwa mujibu wa kanuni.
Kwa mujibu wa kanuni.
Kwa kosa gani?
Kwa kufanya makosa ya kujirudia. So anataka kuumiza wachezaji wa ligi kuu.
Unapokonya alama ngapi?
Tano.
Zinabaki ngapi?
Moja.
Kwa Simba ameenda Kandaziwa amevuna alama moja.
Alama moja. Umenielewa? Point halali ya Simba ni Moja.
moja.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi kwenye msimamo Simba inatakiwa some alama hii Kwa hiyo tunasubiri kamati ya masaa 72.
moja. Mchezo wa JKT Tanzania mnataraji utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu? Lihali mnyama Simba tayari anaongoza ligi akiwa na alama zake 9.
Mwambie kwanza JKT. Basabu ile. Wachezaji wa JKT.
Situkane mamba kabla mjavuka mto.
Amemshindwa TRA. Kamshindwa polisi.
TRA mwenyewe si ndo alikuwa anaomba nani leo?
Ewe. Hiyo TRA wote walikutana vipofu tu. Mmenielewa? Namuonea huruma sana msimu huu. Yule dada yangu Mhehe yule. Christina Mwagala. Namuonea huruma sana.
Kwa nini?
Kachagua timu mbovu.
TRA imekuwa timu mbovu.
Mbovu kuliko.
Azam juzi anaomba Azam alishinda.
Kafungwa. Kafungwa nani TRA ndio.
Sawa ndio 2-1.
2-1 nani?
Azam alishinda.
Hata goli hakupata.
Alipata.
TRA hakupata goli.
Tuweke hela.
Tubeti hapa.
Tuweke.
Tubeti.
Jamani tunaweka hela.
Ndio. Aligongwa 2-0.
Shilingi ngapi?
2-0.
Shilingi ngapi?
Weka laki.
Eh?
Weka laki.
Sawa, mimi naweka simu yangu hii hapa unaondoka nayo.
Simu na mimi naweka simu.
Sawa, weka simu.
Eh, weka hapo.
Weka simu alafu Haya, leta simu.
Eh, afu ingia hapo. Alafu wewe ubishi wako huo.
Leta simu.
Ubishi wako utakuponza.
Leta simu.
Ubishi wako utafanyaje?
Aha, leta simu.
Tulia. Siko hapa. Mzee baba vipi? Mimi siongeagi kitu kama sina data.
E bwana, hii ni faida kwa wewe ambaye unatazama ya kwamba huyu shabiki wa Young Africans hajui chochote kuhusiana na mpira.
Nitakuumbua mwandishi leo.
Sawa.
Jamani, leo namuumbua mwandishi hapa.
Sawa.
Ngoja.
Hey.
Wewe tulia.
Leo tutajua kati ya mwandishi.
Mpaka hapa sasa hivi umeshazalilika.
Sawa. Faida kwa watazamaji pale.
Eh.
Ndio mjue hapa ninaongea na mtu asiyojua mpira.
Umeiona? Lizati ya jana, si unataka uione? Haya. TRA aligongwa ngapi?
Mechi ilikuwa ngapi hiyo? Nisome tu full time.
Full time 2-0.
Eh?
2-0.
Hii hapo sasa mbona unatoka?
2 bila. Umenielewa? 2-0.
Bwana, matokeo anasoma 2-1. Mechi ya Azam dhidi Ya TRA.
Ubao ulikosea. TRA hakufunga goli.
TRA?
Hakufunga goli. TRA kama Simba tu. Umenielewa?
Kichuma.
TRA hakufunga goli.
Jamani, mumsamehe, msimtukane kwenye comment.
Oya, analeta msimamo wa Simba hapa. Ngoja nikwambie jambo moja. TRA tuachane nayo kwanza. Tupige stori za JKT kwenye mechi yetu ya kesho. Umenielewa?
Sawa.
Kwanza mashabiki tutaenda kwa wingi. Tuna morale na timu yetu. Kila mtu ana hamu ya kuona kila game ya Yanga kwa sababu timu inacheza kwa high performance. Yaani pale msemaji wetu amesema asilimia 25. Ila kocha leo nilikuwa napiga naye story kaniambia Manqoba Mngqithi amesema pale ni asilimia 20. Ali kama ametumotivate asilimia 25.
Kwa ajili ya
Manqoba Mngqithi amesema timu iko kwenye asilimia 20. Ujenzi ulipofika ni asilimia 20. Sasa kesho anataka akafikisha asilimia 30. Aionyeshe timu yenye performance ya asilimia 30. Sasa huyo JKT anaponaje? Hafu yuko KMC. Tulianza na goli 3, tukaja tuna goli 4, kesho sema 7.
Eh?
Sema 7.
Kesho?
7.
Kesho?
7.
Nikinukuu kauli ambayo ameizungumza mwalimu ya Young Africans Manqoba akasema ya kwamba kuelekea kwa mchezo wa kesho wao wako tayari, lakini pia vile vile klabu iko tayari kuelekea kwenye mchezo wa kesho, lakini pia vile vile wamejipanga kwa maana ya kwamba msimu huu no doubt mashabiki na wanachama wanahitaji ubingwa tuna wala si kitu kingine.
Na hilo ndio jambo la msingi ambalo sisi Manqoba Mngqithi tumemwambia. Sisi wana Yanga tumeshazoea furaha. Usituletee huzuni hapa. Umetoka South Africa umekuja kulipwa hela ya kutosha hapa Yanga. Hatujakuletea mchezaji wa Ndondo Cup hata mmoja. Hata mmoja mchezaji wa Ndondo Cup Yanga hamna. Halafu tukose ubingwa inakuwaje? Tumemkatalia hilo na amesema mimi ni professional coach. Nimefundisha soka la South Africa kwa mafanikio. Nishindwe mimi kuifikisha Yanga kwenye kutoa kikombe Yanga, na tunaenda kutetea makombe yote. Kama kuna kombe tulipoteza msimu uliopita, msimu huu makombe hayo yanarudi. Maana aliko kule anateseka. Umeelewa? Hayo makombe aliko anafanyaje?
Kuna kombe liko sehemu linateseka.
Eh, amekaa kama yatima.
Kuna kombe ambalo liko sehemu linateseka.
Ndio.
Kuna kombe ambalo liko sehemu linateseka. Nimeongea mara tatu.
Ndio.
Kombe gani hilo?
CRDB.
Liko sehemu gani?
Liko mitaa ya wauza makava pale Kariakoo.
Linateseka lile kombe.
Linateseka. Wewe ngoje kwanza. Limekaa peke yake kama yatima. Likigeuka linajiona lenyewe, likigeuka linajiona lenyewe. Wakati likiwepo Jangwani pale, likigeuka linamuona NBC, likigeuka linamuona NBC ya msimu uliopita, likigeuka linamuona Ngao ya Jamii. Umenielewa? Sasa kule limekaa lenyewe kiupweke hivi. Hamna hata kupiga naye story. Wewe unasikia unajisikiaje? Kwa hiyo Manqoba Mngqithi amesema lile kombe lazima lirejeshwe. Lije kupiga story na wenzie kule. NBC limemisi CRDB. CRDB limemisi Ngao ya jamii.
Na mwigonge tena hapo, umesemaje?
NBC limemisi CRDB. Kwanza CRDB limemisi NBC. NBC limemisi ngao. Kwa hiyo lazima akae apige story pale.
Ambayo yote yamechukuliwa na Young Africans.
Yanga. Kilo safi.
CRDB imechukuliwa na Simba.
Sasa kule limekaa kama yatima. Inatakiwa lije Jangwani. Umenielewa? Likigeuka hivi nakwambia mwanangu, ila wewe dhahabu mtupu. Kigeuka hivi namwambia wewe almasi mtupu. Umenielewa? Likigeuka hivi wewe Tanzanite mtupu.
Nimalize na hili. Kesho mnaona kuna dalili zozote za Young Africans kurejea kwenye kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara?
Sasa wakutuzuia ni nani? Kwa Yanga hii. Yanga ina kikosi kipana. Yanga ina wachezaji quality yake. Ukiwachukua Man City wenyewe, yani safu ya ushambuliaji pale. Tuchukue safu tu ya ushambuliaji. Umenielewa? Yanga si, Man City pale wana washambuliaji watano, sio? Washambuliaji hawa watano. Yanga tuna washambuliaji wangapi? Watano.
Wanne. Namba 1 Clement Mzize.
Twende.
Namba 2 Peter Shalulile.
Twende.
Namba 3 Zech Ibrahim Toure.
Shule. Twende
namba 4 Seleman Mwalimu Gomez.
Umemaliza? Miambo wa kwako. Miambo wa kwako?
Nashukuru.
Nenda Man City kuna washambuliaji wangapi?
Wangapi?
Watano. Haya, ukiangalia tumchukue Haaland pale Man City. Umenielewa? Mchukue nani? Haaland. Mchukue hapa Peter Shalulile, Shashamani. Umenielewa? Mwangalia Haaland, kuna wakati ana vitu anavifanya mpaka unasema Shalulile mtupu. Umenielewa?
Shasha muone Dumbia kule.
Wapi?
Kule.
Shasha yule Dumbia yule. Yule Dumbia. Kama kuna mechi ambayo amecheza ya mwisho, kama mechi aliyocheza ya mwisho na akashukuru kwamba na mimi nilikuwemo kwenye historia ya kikosi cha Simba, inaweza kawa ile mechi ya jana. Haki ya Mungu tena. Yule mwalimu haji kumpanga tena. Jana kaingia Dumbia. Ameingiza dakika 10. Haja, 10.
Tano,
10, 85 ameingia.
Sawa.
85 mpaka zile dakika 5 za dakika 6 za nyongeza 11. 11 hajagusa mpira. Mshambuliaji Dumbia.
Dumbia. Anafananishwa na nani? Ashisha man.
Ah, we. Watu wanashindwa kuelewa. Nani Shashaman na Haaland wa Man City ni the same same, yani Doto na Kulo. Hauna cha kutofautisha.
Haaland na nani? Na Dumbia.
Haaland na nani?
Na nani? Na
Hapo nyinyi mtakuja kupigwa unajua.
Haaland ni Dumbia mtupu.
Shashaman, Shashaman, Shashaman. Shashaman na Haaland kama baba, yani utafikiri baba moja mama moja. Au unaweza kusema Doto na Kulwa. Umenielewa? Alafu uje hapa Sheikh Tule ndo doku mtupu pale Man City. Umenielewa? Uje hapa Selemani Mwalimu ndio Senuane peke yake mtupu pale Man City. Safu ya ushambuliaji ya Yanga hiyo. Safu. Alafu ndo unakutana na hii timu mnaita JKT. Mchana kweupe.
Bwana, kwa kumalizia mnawaambia nini mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye mchezo hapo kesho?
Tuje kwa wingi, tuje mapema, tukate tiketi. Habari za kwanza kusumbuana muda wa mechi, hatutaki. Njoo mapema, nione, nipigie simu au ni follow kwenye akaunti yangu, niambie Uchebe, mimi nahitaji tiketi ya mchezo wa kesho kushuhudia mechi yangu, lakini sina uzoefu. Mimi nitakuelekeza mapema au tutakutana uwanjani mapema, na ikipendeza ma influencer wote wa Yanga tuwahi walau kama mchezo ni saa 12, ni vyema sana sisi tukafika angalau hata saa 8 ili mpaka saa 11:30 tuwe tumeshamaliza kuwasaidia ndugu zetu kuwakatia tiketi ili waweze kufaidi mechi, kuliko ile kama mechi ya juzi wengi wana uhitaji wa tiketi ila wanashindwa. Sasa mwisho wa siku tusije tukapoteza mafanzi kwenye timu yetu, twende tukawape support, tuwaelekeze namna kukata tiketi. Wana ambao hawana smartphone tutawakatia pale ili na mageti yaweze kufunguliwa mapema na watu waingie kwa mapema.
Na hii inaleta faraja kubwa. Sisi wana Yanga tunaishi kwa pamoja, sio kama wale wenzetu wamekaa mafungu mafungu, utafikiri mavi ya mbuzi. Umenielewa? Unajua mavi ya mbuzi yalivyokaa, dong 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 dong. Sisi tumekaa pamoja, tunafanya jambo kwa pamoja. Sisi tunapendana, tuna upendo na upendo wetu umeanzia ndani, halafu tunaenda nje.
Bwana, Nikushukuru sana.
Unateseka kijana, unavyoona sisi wana Yanga tunapendana, tunapendana, unateseka.
Yanga Yanga Yanga
Tunapendana, tunapendana na tumeshikana baba, tuachane.
Simba bingwa.
Simba ya Kenya au Simba Cement?
Shukrani sana.
Simba Cement.
Shukrani sana Uchebe.
Unateseka na utaumia.
Chapesa.